Ngorongoro Conservation Area is located in Africa, in the northern part of Tanzania.
Ukiangalia misitu mingi ilikuwa mingine imeteketea, mingine imepotea, na kwa sababu nyingi tu, zingine ikiwemo kuchoma misitu na miti moto, uharibifu wa mbao, wengine masuala ya magendo na kadhalika na kadhalika, masuala ya matumizi ya mkaa na mengine mengi. Kwa hiyo ikakubalika ni vema sasa uwekwe lengo kwamba ikifika mwaka 2030 basi nchi zetu za Umoja wa Afrika wanachama wahakikishe wameongoa misitu na ardhi kwa takriban kidadi isiyopungua hekta milioni 100. Na katika nchi hizo chache 34 ambazo tayari zimeshatoa tamko wa ahadi yake, Tanzania pia na sisi hatujakaa nyuma, na mpaka sasa tulikuwa tumeahidi kupanda hekta milioni 5.2. Kama taifa tayari tumeshapanda hekta milioni 2.4 ambayo ni sawa na asilimia 46.
Mheshimiwa Rais tunamshukuru kwamba ameweka nguvu na msukumo mkubwa katika kupata suluhisho la tatizo hili, kwa maana ya kuweka msukumo wa kupata nishati safi ya kupikia inayoweza kuwa aidha ni umeme au nishati ya gesi kwa maana LPG au nishati ya gesi asilia na nishati nyingine ambazo zitakuwa ni endelevu. Hilo ni jambo kubwa na ni sehemu ya mikakati hii ya kuongoa ardhi ambayo tunachukua kama taifa letu. Sasa ukishaweka jitihada hizo, ni kwamba tunaongeza sasa jitihada zetu katika kufanya kilimo cha miti ambayo itatumika kutoa bidhaa hizo mbadala ili kupunguza sasa utegemezi. Kwa hiyo kama ni masuala ya mapato yanayohusiana na sekta yatapatikana kwenye maeneo ambayo ni endelevu yanayolimwa miti inayolenga kwa ajili ya kupata bidhaa mbalimbali na kupunguza utegemezi wa mapato yoyote yanayotokana na vyanzo ambavyo ni haribifu vya misitu yetu.